Kwa wanafunzi, unapoenda kufanya mtihani, using'ang'ane sana kwenye swali lenye maksi ndogo. Usipoteze muda wako kwenye swali unalofahamu la maksi ndogo. Nenda kwenye swali ambalo lina maksi kubwa ndio upambane nalo. Hilo la maksi ndogo jibu jibu tu. Sasa unakuta wanafunzi wengi huwa tunapenda kwa sababu swali linaonekana ni tunasema ni maji. Kwa hiyo tunaweka linguistic nyingi, yani tunajaza badala ya kuweka zile point. Kwa hiyo unachapia na maneno mengi, yani unaweka na story kibao ambazo hazileti maana yoyote swali la maksi moja. Kwa hiyo tunapozungumzia 8-20 rule, maana yake kwamba ufanye vitu ambavyo ni 20% lakini vina input ya 80%, na ndio utaweza kufanikiwa katika maisha. Using'ang'ane katika vitu vingi lakini vinakupa output ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kuplan, set priority, weka vipaumbele na jiruhusu wewe mwenyewe uwe focused. Unajua mtu akiwa focused anaangalia pale mbele, hawezi kuona hata huku pembeni kuna nini, ana aim pale. Stephen Covey katika Seven Habits of Highly Effective People, katika hizo tabia 7, kuna tabia moja inasema begin with the end in mind. Unapofanya kitu chochote utazame kwanza mwisho wake unakuwaje. Maana yake ni vision. Uwe na vision. Vision, unaona kitu kimeshatengenezeka. Hata kama bado hakijafanyika, lakini unakiona kipo tayari. Kwa hiyo sasa hapo ndo unakuwa na step sasa ya kutengeneza iweze kuwa in reality. Tusome vitabu sana. Mimi nasoma vitabu na vitabu vya Stephen Covey, Seven Habits, Eighth Habit, Principle Leadership, Centered Leadership. Kwa hiyo nasoma, naona watoto wangu wanaanza kusoma soma hivi vitabu. Kisoma vitabu vinakuweka katika upeo mkubwa sana. Sasa kuna mambo mengi sana yanakutia ufahamu mpya ili uweze kupambana na maisha. Nisema kwamba kwenye plans hizo ukishatengeneza huwa una revise. Revise your plan, na kama kuna information nyingine mpya lazima uzi-add. Lakini vizuri vile vile kuwashirikisha watu ambao wanaweza kukusaidia. Kuna watu wana idea nzuri wanaweza kukusaidia ukaweza vile vile kufanya plani zako zikawa zimekaa sawa sawa. Kwa hiyo action without planning is the cause of every failure. Maanguko mengi kwenye biashara, kwenye maisha yanatokea kwa sababu ya kutokupanga. Usipopanga kuanguka ni rahisi.